Life Fitness. Na hali kadhalika siku hii ya leo kulikuwa na pambano lingine la ubingwa wa abu huo huo kati ya bondia Tony Rashid akicheza na bondia kutoka nchini Afrika Kusini, ambapo pambano hilo kusema kweli limeleta utata, na kwa upande wa Tony Rashid amepoteza raundi ya 12, lakini mpaka sasa kusema kweli hali inasikitisha sana kuendana na malalamiko kutoka upande wetu wa bondia wetu hapa nyumbani Tanzania.
Kuna kushindwa, kuna kusuluhu vile vile. Nachopenda tu kusema nashukuru Mwenyezi Mungu, nimeperform kama mlivyoona Watanzania, ila bahati haikuwa ya kwetu. Nachotaka tu kuambia narudi kujipanga, narudi kujipanga ili tuendelee kufanya vizuri.
Mara ya mwisho tulifanya mahojiano mimi na wewe na ukasema kwamba wa South Africa wana tabia ya kuficha mapambano yao na hukupata nafasi ya kumsoma. Pengine alikuonyesha mshangao ama alikusurprise katika pambano leo.
Kola wako. Kama nilivyoongea mara kwanza, waga tunacheza bondia, nikicheza naye raundi ya kwanza kona yangu nikirudi wananiambia unacheza naye vipi? Ila alikuwa anakimbia sana, kama mlivyoona, na katika kona yao walikuwa wanatumia, kuna vitu walikuwa wanatumia. Kwa hiyo madokta wameshachukua vipimo kwa ajili ya kwenda kupima kuangalia ni nini ambacho wanatumia, kama ni dawa za kuongeza nguvu, ina maana kwamba bingwa watamnyang'anya.
Kwa hiyo hii dawa alikuwa akimpa yeye au akiwa alikuwa anatumia wao Maseka kabisa
Tony,
Maseka ndio alikuwa akimpa bondia wao.
kila baada ya mapumziko.
Ila nachotaka tu kuambia Watanzania, nashukuru kwa support yenu na naenda kujipanga. Narudi.
Kwa hiyo unahisi kushindwa kwako kumetokana na hizo dawa ambazo zilitumiwa?
Kwa sababu raundi zote nimescore na nilikuwa na nguvu vizuri, ila nashangaa raundi ya mwisho ile pale. Hivyo.
Tony, ugomvi uliotokea pale ilikuwa ni nini? Wana Watanzania wanataka kufahamu mikakati yako ni nini baada ya kushindwa kuutetea mkanda huu ambao ulikuwa nao,
Mikakati ni mikubwa na hilo siwezi nikaliongelea, labda management yangu naweza kaliongelea hilo swala. Ila tuna mipango mikubwa na narudi kujipanga na suni tu naenda kufanya makubwa.
na kuhusu ugomvi ambao ulikuwa ukiendelea pale baada ya raundi 12 kumalizika,
Kama nilivyokuambia, kwenye kona yao kuna vitu walikuwa wanatumia. Kwa hiyo madokta washachukua vipimo kwa ajili ya kwenda kupima. Nafikiri suni tu majibu atakapotoka tutatangazia.
Hivi vitu uliviona wewe Maseka ama la?
Maseka ndio hata pia watu wa nje nafikiri waliona.
Kiufundi vilikuwa vinamaanisha nini ama kitaalam viliwahi kuhusika kwenye ngumi za kulipwa ama kwenye mchezo wa boxing?
Hivyo vitu haviruhusiwi. Haviruhusiwi kwa sababu inavyosemekana jamaa alikuwa anatumia dawa kwa ajili ya kuongeza nguvu. Kwa hiyo tusubirie tu ripoti ya daktari hivyo.
Lakini hiyo taarifa ulipata wakati uko ndani ya ulingo au wakati uko nje?
Mimi sijapewa taarifa yoyote. Nimepewa baada ya pambano kuisha, ndio nimepewa hiyo taarifa. Baada ya kona yangu kuona wana doubt, na walianza kudoubt tangia mapema, ila tu walikuwa wanakataliwa kwenda katika kona ile.
Lakini Tony kimweleza.
Nikiripoti kutoka hapa Ubungo Plaza, Dragon Kaizon, UKC TV. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.